Hi guys, karibuni tena. Leo tunajifunza jinsi ya kusuka rough loc. Kama mnavyoona nywele yetu ni hiyo ambayo tutatumia rough loc. Utachukua nywele yako, utaichambua. Utachukua nywele, utaikata. Tutakata nywele zetu nusu. Sasa katika nusu tutatumia nusu moja ambayo tutaigawanya mara mbili kama video ilivyoonyesha. Ukishagawanya mara mbili, upande mmoja utauchambua kama hapo ninavyochambua. Unavyoona jinsi ninavyochambua nywele. Nimechukua ile nywele ya rough loc kama ilivyotoka dukani, nimekata katikati. Then ile upande mmoja katika ile katikati unachukua moja, unaigawanyisha vipande viwili. Hiki ninachotumia hapa ni kile kimoja, unakichambua. Ukishamaliza kuchambua, unachukua sasa nusu moja kama mnavyoona, nimeshika upande mmoja ile nusu. Utakata nywele yako ambayo unahitaji kuisuka. Utaenda utaweka sasa ile nusu ambayo ni nzima, ambayo haijagawanywa. Hiyo unaiona hapo unataka kusukia ni nzima. Ifu hii tumegawanya then tukaichambua. Utaanza kusuka kuanzia chini kwenye nywele kabisa. Kwa hiyo ile nywele ambayo nimeibana naibana pamoja na nywele yake. Utasuka kama mnavyoona kwa njia ya kuzungusha. Utazungusha mpaka nywele yake itakapoishia. Jamani, hii nywele imeombwa sana sana sana, watu wengi wameomba jinsi ya kusuka rough loc. Pia tutawaletea, nafikiri kuna wameomba kusuka passion twist, nafikiri linakuja somo linalokuja, na mwingine ameomba kusuka flat twist. Zote tutawaletea jamani, na wasi muendelee kufuatilia, kuna mambo mengi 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 mazuri yanakuja. Kama mnavyoona jinsi inavyosukwa nywele yetu, jinsi hiyo ni ya kusuka rough loc. Ni nywele ambayo inapendwa sasa hivi, ni nywele pendwa, nywele ambayo inasukwa sana, na hiyo ndo aina ya usukaji wake. Naomba tuwe makini, uangalie, hakikisha unazungusha vizuri, usiache nafasi. Hii inaonyesha, video yetu inaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya usukaji wa nywele aina ya rough loc. Jamani, kama mnavyoona jinsi ya usukaji wetu ni rahisi sana. Unavyoanza chini ndivyo unavyokuja nayo mpaka uhakikishe nywele ya mteja wako umeifunika. Then kama nywele ya mteja wako ni ndefu, utaikunja kiasi. Kama mnavyoona video yetu inavyoonyesha, mteja wetu nywele yake ilikuwa ni ndefu, tunaikunja ili huu mzunguko usiende mbali sana. Kama mnavyoona, utazungusha vizuri ili kufunika. Jamani, usisahau kama unahitaji kusukwa, huduma inapatikana TIGA Tanzania, tunasukwa kwa gharama nafuu. Na kama unahitaji mafunzo, tunapatikana pia TIGA Tanzania, tunafundisha mafunzo ya ususi kwa gharama ya 200,000. Jamani, mafunzo ya makeup gharama yake ni 150,000, na mafunzo yote jumla utayapata kwa shilingi 300,000. Na kwa muda wa miezi mitatu utapata kujifunza kila kitu: kusuka, kuseti, kuosha nywele, kuweka dawa, treatment zote za nywele, kila kitu cha saruni, kuweka wavenet, kuweka mirija. Pia utajifunza ufanyaji wa makeup aina zote. Kama mnavyoona nywele yetu tunaendelea kusuka. Baada ya kumaliza, ukishafika mwisho utafunga kama video yetu inavyoonyesha hapo. Unafunga fundo mara mbili ili kujidhihirisha kwamba nywele yetu imekaza vizuri. Baada ya kufunga fundo letu mara mbili, tutatumia mkasi kukata vile vipande. Sasa tutakata hivi vipande vyetu na mkasi. Baada ya hapo, kama mnavyoona nywele yetu iko tayari. Sasa ile sehemu ambayo tumeikata na mkasi, ili kuweka ubora zaidi, tutachoma ili kuweka nywele sasa ikae vizuri. Tutachoma kutumia kibiriti chetu kama mnavyoona hapa. Hapo nywele yetu iko tayari kabisa kama mnavyoona. Nafikiri tutaona hapo mbele mteja wetu akiwa amekamilika, muonekano wake wa mwisho. Nywele hii jamani ni nzuri, inapendeza na muonekano mzuri. Kama mnahitaji kusuka, inapatikana saluni kwetu, utasuka kwa gharama nzuri rafiki kabisa. Kama mnavyoona mrembo wetu amependeza, na huo ndio muonekano wake wa mwisho. Ni nywele nzuri, haina maumivu sana, inapendeza kichwani, ni nywele ambayo inaleta muonekano mzuri sana. Kama mnavyoiona tayari imeshasukwa mteja wetu huyo. Jamani, kwa somo lingine tukutane tena kwa mara nyingine. Nawapenda sana, karibu.